Live from an area called Musenge of Kitui County. The focus really is on the ongoing drought situation. And particularly when you talk about the drought situation, it is the unfolding humanitarian crisis, because where we're standing in Musenge is actually an active conflict zone. And that is one of what you would say one of the consequences of drought, because there are that have raged over years, where you find that illegal herders or grazers who graze their camels from neighboring counties of Tana River and Garissa pour into Kitui. And then you find a security situation unfolding where people are actually misplaced from their homes as the search for pasture really intensifies in the drought situation. And this is what we're dealing with really here in Musenge, because it's an active conflict situation where you see residents really expressing fear regarding what you would say is how things are looking in terms of their security. And therefore, we continue to monitor the situation quite here, and we'll be talking to some residents shortly, including also a school that is actually nearby, where students really had fled, of course, alongside their parents away from this conflict zone. But then there appears to be a sense of resolution to some of the issues that are around here. But then it is not a fully 100% back to its what you would call normalcy in terms of the security situation, with residents expressing fear that even enjoying their sleep is quite a difficult situation owing to the insecurity situation here, as illegal grazers really exit their counties, that is the neighboring Garissa and Tana River, to come towards this side of Kitui in search of pasture. We've also encountered quite a number of people really in search of water and pasture, and I've seen some quite dry water pans, and these are some of the stories we'll be preparing for you tonight and later in the day, for you to be able to acquaint yourself with the drought situation really as it looks, particularly in the county of Kitui, one of the counties really that has been put under the alarm stage or the alarm phase, where government needs to bring about urgent intervention to deal with the drought situation, and particularly to deal with the humanitarian crisis that is unfolding and which is multifaceted in the sense of it's a multifaceted crisis that comes along with security headaches, comes along with the issues of the lack of food, and again, even animals, the animals being in danger. You will know that Kitui is an agro-pastoral county, which means that there are parts of this county that grow crops, and there are also parts of this country, county rather, that rear animals. So it's an agro-pastoral county of Kitui. Let me just get to speak to one of the residents here very quickly about the situation unfolding in the county. Karibu hapa tafadhali, uweze kutuambia jina lako na jinsi mambo yalivyo hapa. Kwa jina unaitwa nani? Nitakushikia, Muliunge, tuelezee kwa miezi ambayo imepita na wakati kiangazi kipo, hali ya hapa inakaa vipi?
Hali hapa inakaa mbaya sana sababu ya woria ndio wanaletea sisi taabu ya area hii ya Msenge, kwa kuwa walitoka huko kwao wakiwa na makamia yao, wakati walipofika huko kwetu fukufuko mashida mashida, wanaingiza makamia yao kwa shamba ya wenyewe, na ukipika hiyo gamia itoke kwa shamba, wanaanza maneno mengine mbaya, kuambia wache gamia kule. Hii ni majani ya Mungu, hata ardhi ni ya Mungu, na hakuna mtu anaweza kuumba ardhi. Yule anaweza kuumba ardhi ni Mwenyezi Mungu. Huna uwezo wewe mzee ya kuumba ardhi. Kwa hivyo wache tulishe. Hakuna mahali sisi tunaweza katazwa na mtu, sababu mtu ni wa Mungu, ardhi ni ya Mungu, kila kitu chochote ni ya Mungu. Na hiyo gamia ukipika itoke, yeye anakupika rungu, na ukijaribu kupambana yeye, yeye anaenda kuchukua nyata. Na ukifanya fanya hivi, yani kufanya kama kukimbia, kuna wengine wanakusulia huko mbele, na kukichimbia unakuta wengine huko mbele wanakupika rungu kwa nguche, wale wengine wanakuja, unaona.
Unaposema ngamia zinaingia kwa shamba, zinakula chakula ambayo mmepanda.
Na ukijaribu kutoa hiyo gamia kwa shamba, maneno inaanza wapi? Inaanza hapo. Hata mwaka uliopita Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa Januari.
Especially from a regulation. AI is
Walinikuta kwa shamba yangu. Wakati walipofika nikawauliza, kwa nini nyinyi mnaleta ngamia hapa kwa shamba yangu?
a tool that we can enhance the kind of regulations that the regulator will come up with in terms of responses to what the tourists would want to experience.
Wakaniambia, wache mchezo mzee, hii majani ni ya Mungu. Hata
And more importantly, what kind of visitors are we going to have?
unaona, wakati nilikuwa najaribu kupika ngamia itoke karibu na shamba, basi akatoa kisu yake akanitunga wapi?
We are looking at the youthful visitors who have a certain sense that are not, I would say, not in line with the older generation of.
Hapa. Hii ni nini? Hii ni mahali nilitungwa na waria hii. Nikaanguka chini. Wakati nilipoanguka chini nikakosa,
Again, as a regulator, what are we going to do to make sure that the kind of we are pushing across the encompass what that traveler
nikatoa simu yangu hapa, nikapiga simu, nikapigia watu yangu, nikawaambia kujeni niokoe, sababu
will like to see or to experience. Secondly, in terms of sales,
nimetungwa na waria na yeye amekimbia na mimi niko hapa, siwezi kusimama na siwezi kwenda, harakisheni mkuje mniokoe.
private investor in this what kind of sales,
Basi wakakuja wakanikuta tu mimi. Wakati walipokuja sikujua kama wamekuja, nilikuwa kwa hali mbaya,
what kind of push forward private
Kwa hali mbaya.
mahututi.
Hebu tuambie kidogo tu tafadhali, eneo hili kuna watu ambao wametoroshwa kwao na vita hivyo ambavyo vinaletwa na wale ambao wanalisha ngamia kutoka kaunti jirani. Hawa watu wameweza kurudi makwao ama ile hofu tu ya hali ya usalama bado inaendelea?
Hali ya usalama ilikuwa mbaya wakati walinitunga kisu, watu walitoroka wakaenda mahali ingine, wakaaja huko kwao mahali nilipotungiwa, na shida ikaanza kufukuza watu huko kwa mashamba.
Okay.
Hata waleo watu wengine hawakuwa huko kwao manyumbani, hawajarudi.
Hawajarudi kwao bado.
Wengine walirudi juzi, alafu wakaingia tena hao wako msituni. Hata mimi mahali nilitungiwa na hao waria sijarudi huko hata waleo.
Okay.
Unaona mambo ilikuwa namna hiyo tu.
Sawa.
Hata saa hii ni shida kwenda mtoni kuchota maji, hata kupeleka mfuko yako ikakunywe ni shida. Hata huko saa hii huko msituni, wako msituni saa hii hawezi kwenda, wamepeleka magamia kidogo kidogo huko chini, lakini hawa Wasomali wenyewe bila magamia yao wako huko tu wanainda watu waue.
Okay. Alright. Tumeshukuru sana kwa wasia wako. Wacha tuzungumze na mkazi mwingine hapa kutoka area hii ya Musenge aweze kutueleza hali ilivyo. Mzee, kidogo jina lako utuambie, na utuambie hali ilivyo kiusalama, hasa wakati huu wa kiangazi hapa Musenge. Nitakushikia hiyo, haina shida.
Mimi naitwa Joram, mimi ni mkaaji wa Msenge. Enyewe area hii ya Msenge ina usalama. Kama vile umesikia huyu mzee akiongea, wakati alidungwa kisu huko kwa eneo lake, kwa shamba lake. Mimi alinikuta hapa akiwa mahututi. Na mimi hakuna hata usaidizi nilimfanyia, ila tu kuomba Mungu. Mimi nilipomuona nilienda kwa kanisa nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, shughulikia huyu mtu.
Decisions to make.
Alipelekwa mpaka hospitali akapata matibabu.
Number two is about just trying to track the expenditure of travel the country.
The following day nikasikia akiongea kwa Adhiani. Nikajua tayari amepata dawa. Usalama bado hakuna, hakuna hata kidogo.
And I think we work with the central bank to the trends, what the expenditure, the strategies, where they're coming from, what they're investing in, and then this data is quite huge.
Kwa maana hao ni watu kutoka kaunti ya Tana River wameingia katika kaunti ya Kitui na wamekalia watu wa Kitui na hawezi kutoka Kitui, na hata serikali ikiambiwa hao watu hawatolewi hapa ili mwenyewe apate usalama, wanabada kusumbua mwenyewe kwa shamba lake, kwa kazi zake na kwa vyovyote anatumika kwa lazima aondoke na aachilie mahali pake aende akakimbilie usalama sehemu zingine.
So for us to make
Kama vile tunaongea hivi, walikuja wakachoma nyumba za watu karibu nyumba 10, wenyewe hawana makao, wakakimbilia usalama mahali pengine, na hata hawana chakula.
climate vulnerability. AI the anomalies, the temperatures, the wildfires, the migration, and all that.
Sasa hii walikuwa wanapewa msaada kama watu mayatima, na hakuna chakula, hakuna usalama.
Tourism is central. We are players in that.
Mahali walichomewa nyumba zao, hata kwa leo ngamia tembea huko na hawatolewi huko, hao Wasomali wako kule kule, na wenye mashamba sasa hawezi karudi.
I want to say that
Tunaelekea wakati wa kupanda, watapanda wapi?
national parks
Serikali ikiambiwa iende ikafanya hao watu iwatoe, wanakuja na magari, wanaenda patrol na barabara, nayo ngamia siko kwa msitu, na mwenye ngamia analisha kwa msitu.
deployed so that we resilient in future.
Patrol kweli inaweza kusaidia? Wa Wachukue kama ni wakaaji wa area hii, waende wawaonyeshe mahali ziko, wapitie kwa msitu, ndio wapate kuona vizuri vile ngamia ziko na mahali ziko, ndio waweze kutoa. Lakini wakisema ni barabara, ni kidogo tu atakuta kwa barabara, na kusukuma hizo kidogo, wanasukuma wakifika kwa mto wanaachia pale kwa mto, na hapo sio kwa mpaka wa Kitui na Tana River.
Okay.
Hivyo ndio kumaanisha haiwezi kupelekwa mpaka Tana River, sijui kwa nini.
Alright.
Yeah.
Asante sana mzee, tumeshukuru sana mazungumzo yake mzee na mkazi ya kuelezea jinsi kuwa na walishaji mifugo kutoka kaunti ya Tana River na vile vile Garissa ambao wanaingia hapa pia wakitafuta maji ama lishe ya mifugo yao na kusababisha sintofahamu kubwa kuhusu usalama katika kaunti hii, na wakati ambapo kiangazi kinaendelea kuvamia kaunti ya Kitui na kaunti zingine nyingi ndani ya Jamhuri ya Kenya. Kwa sasa naomba nikuelekeze kwake mwenzangu Kasichana Masha ambaye yuko katika kaunti ya Tana River aweze kutuelezea jinsi mambo yalivyo katika kaunti hiyo. Kasichana Masha.
Yes, thank you so much, my colleague JJ Kioria, all the way from Kitui County. I'm coming to you live from the Tana River County. And where we are at, we are in one of the Tana River or the Tana Irrigation Scheme farms, whereby this section of the farm are mainly, they just mainly grow maize. So once the farmers have harvested their maize, now they allow in the livestock keepers to come in and bring in their livestock just to come and graze around here. But we can just maybe just to get to understand the situation back in the ground, we are joined here with the leader of the livestock keepers just around within this area, just to get to understand how many livestock keepers maybe have been affected and what has drove them to this area and how is the relationship going on currently with the drought situation now happening in this part of the county. Karibu sana, tafadhali utajitambulisha jina lako, alafu tuambie pale ule mtaa ambao unaishi, pengine ni wafugaji wangapi eneo lako ambao wameweza kuathirika na hili janga la ukame na ni jinsi gani mnaweza kushirikiana na wafugaji kwamba mnapata chakula cha mifugo.
Asante sana Bi Katishana
Kasichana, KBC.
kutoka KBC. Ama kwa kweli si siri, hii ni dhahir shair ya kwamba wafugaji wa Tana River County, si eneo hii peke yake, ni Tana River County, tumeathirika pakubwa sana. Hapa tulipo tuko katika Hola National Irrigation Board. Baada sisi tumeathirika zaidi, hizi mfugo ambazo zinaonekana na zingine ambazo ziko pale, hii ni hawa Wasamaria wema kupitia meneja wa NIB na kamati yake, ndio tuliomba wakaturuhusu, japo masharti ni mengi, lakini hata hivyo sisi huku tunatimiza hata hiyo masharti, ndio wakatukubalia huku. Lakini sasa mfugo hizi ambazo ziko hapa ni zile ambazo zimechaguliwa zikaletwa hapa, zile zingine ziko hapo juu, ziko hapo juu. Hata tutaweza kwenda hiyo korido yao, kuna mizioga mingi ambazo ziko pale, kuna mizioga mingi ziko pale, na tukiwapata kule maji tunapata kwa NIB mtaro hii, na hizi ni zile ambazo tumezileta hapa karibu, lakini kutoka eneo mbalimbali. Tana River ni kubwa sana, isipokuwa zile za Delta, lakini zile za Galole na Tana North zote ziko eneo hii, zile ambazo zimekonda konda ambazo zimeletwa hapa, ambayo nimesema tumeomba meneja na kamiti yake, lakini zile zingine hawana mahali pa kwenda, ziko hapa juu kwa sababu hakuna maji. Wanakunywa mtaro, maji ya mtaro hii na pande hiyo. Hizo zikionekana, nafikiri tukienda na hawa wakienda wakiziona zitakubalika yenyewe. Sisi kama watu wameathirika, ni vile imetangazwa hapo mbeleni, ni kaunti 10 ile ambazo zimeathirika zaidi kati ya kaunti 47.
Lakini kama zingeangaliwa sana, watu tukienda nao kule kwa field huko ndani, ambao mahali ambao hizo ng'ombe zinaketi kilomita 30 na zinateremka huko kwa mtaro wa maji wanakunywa, wakiona kule, hata tutaweza kuwa ni county, the most affected county in Kenya ni it is our county, which is Tana River County. Sisi pia hatuna kitu ambacho tunategemea, tunategemea Mwenyezi Mungu, tunategemea hii. Sasa upande tukija hizi ng'ombe zinatembea tu, ndama zote zimeenda, zingine zimekufa, ndama zimeenda zote, hazina hata ndama. Hapa tuko ati-ati, tuko ati-ati. Sio tunashukuru kwanza hawa kuja kwetu kutu interview, kuja kuona hali yetu, na kupitia Bwana President, rais wetu, hatuwezi tukabagua watu. Wafugaji ni wako, wakulima pia ni wako, sote tulikupigia kura. Asiyekupigia pia alikupigia kwa sababu uliapa na Biblia. Sisi Tana River ulipata asilimia 48 ya kura yetu. Bwana President, Bwana Rais, sauti hii unasikia ni ile sauti ya njaa. Hii njaa yangu afadhali, lakini njaa ambayo iko kule mashinani ndio zaidi.
Naam, asante sana kwa sababu pia muda kidogo, cha nitaruhusu pia mwingine aweze kuja kutueleza.
Sasa naam, wacha nikumalizie vizuri.
Naam.
Ombi langu kubwa, Bwana Rais, tunakuomba sana tena, tunakuomba zaidi, si Wajir tu, si Mandera tu, Tana River, Tana River, Tana River. Bwana Rais, we need emergency rescue, kwa sababu hata wakulima watakuja kutuchukia, lakini tunamwomba huyo bwana manager asituchukie.
Asante sana. Kidogo tu kwa sababu kama vile ulivyokusikia kwamba pia baadhi ya wafugaji wameweza kupoteza mifugo wao, na pia nimeweza kuelezewa kwamba mifugo pia sasa hivi wanauzwa kwa bei ya rejareja. Pengine tuweze kutuelezea hali ikoje kulingana na nyinyi kama wafugaji. Je, mifugo inaendeleaje na iko katika hali gani? Shuka hapa kidogo tafadhali.
Hali hii kwa majina, naitwa Ibrahim Kalkachonoko, ni mfugaji na nimetoka sehemu za juu ambaye sehemu zinaitwa Waldena, over 120 km kuleta mfugo yetu hapa.
Jitambulisha tena tafadhali.
Ni mara ya kwanza kuja kuwa na athari kama hii. Imetokea sometime, lakini hii ambayo imetupata imekuwa zaidi. Kama wakati ile ambayo ng'ombe ilikuwa na afya, ng'ombe ambayo tulikuwa tunauza 100,000 dume kubwa, saa hii tunauza 30,000 40,000. Ng'ombe ambayo ilikuwa tunauza 60,000 50,000 tunauza 5,000 4,000. Ndama kidogo tunauza hata bei ya kuku unauza 1,500 1,000. Ng'ombe kama hii ambaye saa hii ni goroa saizi ambayo unaiona hapa inauzwa 5,000 bei ya kutupa. Ukienda hapa mzoga ambayo kama aliyetangulia mwenzangu ameongoa, mzoga iko mingi hapa. So hali hii imetukaba sana, tunaongea na tunaomba sana serikali watusaidie. Kama saa hii sisi tunashukuru NIA ya Hola sana tena kwa 100%. Kama NIA ya Hola hawangeongea na wakulima watubakishie hii mabua, tungekuwa na shida kubwa sana, kwa sababu mwenye mabua angeuza akate auzie wengine ambao wanapeleka sehemu kama Wajir wanazipeleka. Saa hii Mandera wanahitaji hii vitu, lakini NIA waliongea na wakulima waseme kwamba hii shida imeletwa na Mwenyezi Mungu, hii mabua wakitoa na sisi tutoe ada kidogo kuliko wengine wachukue waende naye. Sisi kama majirani tusaidiane na tukabaki na hii, ndio tukapata at least mfugo kidogo imepata hali kama hii.
Naam, shukran. Naam, asante sana. Pia tuongeze kuzungumza na mwenyekiti wa wakulima, pengine ni jinsi gani wanaweza kuzungumza, ni mazungumzo aina gani ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya wakulima na wafugaji katika eneo hilo. Utaweza kujitambulisha alafu tueleze hali inaendeleaje.
Asante sana. Kwa mara nyingine, jina langu ni John Asumbi na ni mwenyekiti wa Irrigation Water Users Association katika skimu ya Hola. Nataka tu kuongezea kulingana na vile umesikia wafugaji wakizungumza ni kwamba hii athari ya ukame si mara ya kwanza tu inatokea katika eneo hili, lakini tumekuwa na changamoto kama hizi huko mbeleni, na isitoshe imekuwa ikileta conflict baina ya wakulima na wafugaji nyingi.
Unakuta msimu kama huu wa ku harvest, wakulima wako kwa mashamba wana harvest na wafugaji wanaingiza mifugo. Lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mapatano ambayo yamekuwa katikati ya wakulima na wafugaji msimu huu, ni kwamba kuna ada kidogo ambacho wakulima wamekubaliana na wafugaji ya kutokea 1500 mpaka 2000 kwa eka, na katika hiyo ada kila mkulima anapata kulingana na eka zake zile ambazo amelima, na wale wafugaji pia wanalisha kulingana na zile acreage wamelipia. Kwa hivyo hakuna conflict baina ya wakulima na wafugaji, na hata wafugaji wenyewe baina yao wenyewe binafsi pia kumekuwa na utulivu. Na ningelipenda tu kuomba kuongezea kwamba ili kuondoa hili tatizo liwe kwa suluhisho ya kudumu kwa hili tatizo ni kwamba Tana River ni sehemu ambayo inakuanga na msimu ya mafuriko na inakuanga na msimu pia wa ukame, na maji mengi sana kutoka sehemu za nyanja za juu zinapita katika eneo hili likiteremka chini. Ningelikuwa ninaomba serikali katika mipango yake hii ya kuelekea Singapore, moja katika ajenda zake ni kuimarisha hizi sehemu kame. Hii mito yote ambayo ni seasonal rivers, wakati wa mvua maji inapita chini, wapate kutengeneza dams kule juu kubwa kubwa za kuhold hiyo maji. Hii itakuwa inaongezea chakula katika nchi yetu na pia itakuwa inasaidia wafugaji wakati wa ukame, mbali na wao wenyewe kuwa wakulima, watakuwa pia wanapata sehemu za kulisha mifugo na pia kunywesha. Nafikiria hii hatua itakuwa imetusongeza na kutuondoa katika hii balaa ya kila mara wafugaji kupata hasara na wakulima pia kugombana na wafugaji kwa sababu ya hii rasilimali chache ambayo tuko nayo. Ya mwisho kabisa, hii scheme iko na uwezo wa kupanuka. Naomba serikali kupitia katika program zake za kupanua schemes ipeane consideration kwa scheme ya Hola. Tuko na uwezo wa kulima takriban ekari 12,000, lakini mpaka sasa tume constrain kwa ekari 3,500 mpaka 5,000 peke yake. Nilikuwa ninaomba sana tupate mpango wa kupanua ile sehemu iliyobaki na tupate irrigation infrastructure iwekwe pande ile ili tupate kulima na kupanua mashamba yetu zaidi. Kwa hayo nasema ni asante sana.
Okay, thank you so much. That's it from us from this other side of Tana River County. I know we have so much lined up to you, the livestock keepers. You have so much to share because of the situation that is happening back in the villages, back in the ground. But we'll keep you up to speed later in our subsequent in the afternoon at 1 p.m. We'll be sure to come live to you just to go to see and assess the situation back in the nearby villages to see some of the livestock that have not been able to survive during this drought period. Back to you in the studio, Abdiaziz Hashim. My name is Kastina Masha. We are camped in Tana River County and be sure to bring you more updates on the drought situation from this side of the country.